Lazima zungumzie katika uchaguzi wa Kenya, wana diaspora ambao wamepiga kura hapa Washington DC. Nilizungumza na Omosh ambaye ni mmoja kati ya Mkenya mdiaspora, mwana diaspora ambaye amepiga hapa kura. Amepiga kura kutokana na ni Mkenya na yeye ni mwana diaspora ambaye yupo huku, lakini kutokana na dual citizenship imewafanya Wakenya waweze kupiga kura nje ya nchi yao, kama moja ambayo sehemu ambayo nitazungumzia kwamba ni Marekani, ambayo sehemu ambayo zilikuwa za kupiga kura Marekani ni state tatu. Kulikuwa state ya California, Washington DC pamoja na New York. Kwa wale ambao wote wa Kenya ambao wanaishi state tofauti tofauti hapa, ambao nje ya Washington, nje ya New York pamoja na nje ya California, wanatakiwa wasafiri, wapange siku kama ilivyopangwa katika uchaguzi ambao wa leo uliofanyika tarehe 9, kwamba Jumanne, kwa sababu ni tamaduni kila Jumanne wao huwa wanapiga, na Jumanne nisema Jumanne wao wanapiga na tarehe 9 wao huwa wanapiga kura tangu katiba yao ianze kubadilishwa. Ilikuwa ni Disemba kuna nafikiri sometime na kama hivi sikosei, lakini wameweza kupiga leo tuseme kura. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nimejifunza baada ya kuongea na Kenya Omosh ni mmoja katika ambao naye ameenda kupiga kura. Amezungumzia kwamba namna gani wameweza kupiga kura. Amekwenda pale mapema tu Washington, ubalozi wa Kenya jijini Washington DC, na ameweza kupiga kura. Ameweza kupiga kura na kura zilikuwa na maelezo mengi sana kupiga kura ili usipate kukosea ile kura, usipate kuichafua. Kwa hiyo kulikuwa na mlolongo wa mazungumzo mingi sana ambayo tumezungumza naye. Tulizungumza kwanza, unapokwenda pale unatakiwa uonyeshe zile karatasi zako za stakabadhi ambazo wewe umeregister, kwa sababu lazima uregister pale, jina lako lionekane, uthibitisho kama wewe ni Mkenya halisi, unaishi ulizaliwa Kenya na unapata fursa ile ya kupiga, na zile registration zote ambazo wewe umeregister katika sehemu ambayo wewe umetakiwa upige kura. Ni watu watano tu walikuwa wanaruhusiwa kuingia ndani. Ukenda pale unajiregister, unapewa namba, alafu unatoka mpaka uitwe ndio uende kupiga kura. Na kutokana na joto la sasa hivi 9 degrees outside, kwa hiyo sikuweza mimi kuhudhuria, lakini kitu ambacho nimejifunza zaidi kwa Mkenya huyu ambaye amezungumzia ni kwamba wanakwenda pale, watu ni wengi, watu walio register ni sasa kama 300 na of course kama kwa hapa Washington. Kwa hiyo waliweza kuhudhuria na kupiga kura, na limeanza kufunguliwa tangu saa 12 asubuhi AM mpaka mwisho saa 11. Kwa hiyo Wakenya wameenda kupiga kura na vitu ambavyo vingi ambavyo kuna mambo mengi sana yamezungumziwa kuhusu namna gani ya kuweza kupiga kura na kuweza kukamilisha ile zoezi zima la wana diaspora ambayo na namna gani ya kuweza kuona hawa ndugu zetu, jirani zetu wa Kenya wanapopata fursa ya kuweza kumchagua kiongozi, waliopata fursa ya kuweza kumchagua kiongozi wao wanaomtaka. Kenya ambao diaspora wapo nje ya nchi yao wameruhusiwa kupiga kura za urais ambayo Odinga pamoja na Ruto ambao wao ndio wagombania urais pamoja na wengine. Kwa hiyo ni fursa ambayo wamepata kupata, kwa sababu unapokuwa mwana diaspora, unapokuwa nje ya nchi yako na wao ni wana dual citizenship, wanaruhusiwa kupiga kura ya urais tu ambayo ya kuweza kumchagua kiongozi wao rais ambayo wanamtaka awe Ruto ama awe Odinga na wengine ambao wameweza kugombania urais. Kwa nchi yetu ya Tanzania tunatakiwa tujifunze sana, tujifunze namna gani haki ya mpiga kura, haki ya raia kuchagua kiongozi ambaye anamtaka, kwa sababu kimoja katika ambacho demokrasia kugundua nchi ambayo ina demokrasia ni sehemu ambayo ya uchaguzi, kupewa fursa ile ya kuweza kupewa fursa ile ya kuweza kumchagua kiongozi ambaye unamtaka wakati wa Kwenye sanduku zinavyopigwa zile kura na nini na nini. Kwa hiyo waliweza kupiga kura wa Kenya leo in Washington DC, ikiwa na picha hivyo kama mnavyoziona baadhi ya Wakenya wameweza kupiga kura ndani hapa Washington DC wakati uchaguzi unaendelea huko Kenya. Kwa hiyo kama Swahili Villa Online TV, American Swahili News, tunawaletea tu hiyo ripoti ya kuweza kuwajua Watanzania namna gani ndugu zetu wa Kenya wako mbele kidemokrasia. Nashukuru sana na nawatakia siku njema. Thank you.